Sina shaka mzima na buheri wa afya kabisa hivi sasa. Basi umeswitch data kuweza kutizama ni kitu gani ambacho kimejiri hapa Mawia Online TV. Na sisi hatuna hiana, basi tunakusogezea kile kitu ambacho kitakuwa kimetufikia hapa Mawia Online TV. Bwana, kwa siku hii ya leo tunao ile sakata ama ile issue ya kumzuia Wawa asiingie uwanjani, ambapo swala hili limefanywa na Pablo baada ya kuvunja ukimya. Sasa leo amelitolea ufafanuzi baada ya lawama ambazo zilikuwa zikimfikia pablo Franco ambaye ni kocha mkuu wa Simba. Amesema kuwa kilichotokea kwenye uwanja ama katika mchezo ambao ulikuwa ni dhidi ya KMC, kutolewa kwa maamuzi ya kutolewa kwa mtu kama Wawa juzi, Pablo akiwa benchi alionekana kumzuia Pascal Wawa asiweze kuingia na kuendelea kutimiza majukumu yake. Ikiwa tu ni kwenye mchezo huo huo ambao uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao Simba aliibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya KMC na kuwafanya mabingwa hao watetezi kuweza kupata pointi 3 muhimu. Bwana Pablo amesema kwamba swala hili halikuhitaji ufafanuzi, lakini ni jambo ambalo limeonekana katika mchezo wetu, hasa katika upande wa mabadiliko ulikuwa unaonekana una shida sana, hivyo aliamua kufanya mabadiliko hayo kutokana na timu ambayo inahitaji nini. Lakini jambo ambalo lilitokea linaweza kusema kwamba ni kushindwa tu kuwa na mawasiliano mazuri kati ya mwamuzi katika swala zima ya mabadiliko, lakini mambo mengine yaliendelea kama kawaida na mambo mengine yalienda sawa. Bwana, kama umeelewa, basi ni jambo ambalo lilitokea kutokana na mawasiliano mabovu kati ya mwamuzi na mtu ambaye alitarajiwa kutoka. Kwa hiyo swala zima la kuzuiwa kwa Wawa halikuwa ni la kocha wala nini, ila ilikuwa tu ni mawasiliano ambayo hayakuwepo kati ya mwamuzi ambaye ama yule fourth official ambaye alikuwa kazi yake ni kuweza kufanya zile sabu ambazo zitakuwa zimepelekwa na timu husika. Bwana, sina tatizo na mchezaji Wawa kwani ni mchezaji mzuri na anatimiza majukumu yake, amesema hivyo kocha wa Simba Franco Pablo ambaye alitoa ukimya baada ya kuonekana kwamba alimfanyia makosa mtu kama Pascal Wawa, lakini ilikuwa tu ni mistake ambayo imefanyika kutokana na yule ambaye alikuwa na jukumu la kufanya mabadiliko katika ule uwanja ambao ulifanyika mechi hiyo, ambapo niwakumbushe tu kwamba katika game hii ama katika mchezo huu Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-4 ikiwa tu KMC ndo mwenyeji huku Simba akiwa mgeni katika uwanja Al Hassani ulioko huko mataifani. Bwana, ulikuwa nami sauti ya mamlaka Ibrahim Mgaza, ambapo nilikuwa nakujuza tu swala zima ambalo lilikuwa na utata kati ya Pascal Wawa na Pablo Franco kwamba inaonekana kuna bifu fulani. Hapana, bali ni kwamba issue ambayo ilikuwa ni kosa ambalo amelifanya mwamuzi ambaye alikuwa yupo katika meza kwa siku hiyo ya leo. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanapitia hapa hapa Mawia Online TV.